Wewe unajua kuna mashine ngapi kwenye wilaya hii?
45 ziko active.
Kuna mashine ngapi jumla kwenye wilaya hii?
45 tu.
Hapana. Wewe unasoma mashine unazoziona kwenye kompyuta, sio?
Nimejibu mashine ambazo ni nzima na ambazo tumepewa, tunaruhusiwa kuzitumia.
Mashine ikishakuwa mbovu sio mashine. Na zimekuwa registered na zinasoma kama ni mashine zako, unless kama zipo hazifanyi kazi, maana yake ni mashine za wizi, zinaibia watu. Kwa hiyo una mashine ngapi?
105.
Zimeongezeka eh?
Kuanzia tulipoanza kutumia POS tumeshatumia mashine 105.
Mwaka 2017 Disemba.
Ndio.
Hapa maana yake mashine zinazofanya kazi toka 105 ni mashine 45. Is that fair? Is that fair? POS, POS, POS maana yake ni nini?
Point of sale.
So in more than 70 there are no points of sale. Kwa maana yake hakuna kodi inayotozwa. Ni sawa mna mashine 105 alafu mkaoperate mashine 45. Maana yake amuoperate mashine 60.
Mbovu na zilikuwa ni toleo lile la mwanzo.
Swala la ubovu linabadilisha ukweli kwamba lile eneo linapaswa kutozwa kodi? Halibadilishi, linabadilisha. Na leo watu wanasema nunueni mashine. Na mashine moja ni shilingi ngapi? Laki ngapi? Mashine 60 shilingi ngapi? Less than 8 million. Hamnunui, hamuamui, hamfanyi maamuzi. Kama ninyi mnajiendesha kwa own source, alafu kinachowafanya ninyi msurvive ni mapato ya ndani, alafu mapato ya ndani yanatokana na mashine. Nini kinatakiwa kuwa cha kwanza kununua kama sio ile mashine ya kukusanyia mapato? Hizo mashine 60, mimi nina taarifa zenu. Hawa watu wale wanaoleta wale 45 ambao ni wa haki wanapokea pesa, na mkurugenzi unisikilize, mna amtozi mwezi mzima, lakini mashine zenu mnadai ni mbovu. Baadaye zikishatengemaa, mnamwambia yule mliompa POS machine nenda akachukue pesa ya mwezi. Hana kipimo, hana kadirio. Kama sio mnaenda kumdhulumu yule mfanyabiashara, mnafanya nini? Kwa hiyo mimi nakuambia toka sasa, toka sasa, habari inayohusu mashine POS, ninyi wasimamizi na wakusanya mapato, imeharibika leo, ikabidhi leo na mpe dispatch huyu DT. Nimeshakukabidhi na imeharibika leo, na jana ndo nilikuletea mapato ya mwisho. Utakuwa una hatia. Ukienda kubaki nayo mwezi ukadai kwamba naendelea kusanya nayo mwezi, una mwezi mzima umepita, alafu hakuna mapato, utalipa wewe, hatutawalipisha wale watu walioko site, kwa sababu hatujajua namna ya kuwakadiria. Lakini pia hawa wapeni haki zao, wakifanya kazi DT walipeni on time. Jambo la mwisho, kaimu mkurugenzi, simamia watu wako.